Moya tunawakaribisha tena. Mie ndo chako changu président wa jeune ville ya Uvira, na mzee pale ndo secrétaire wa hii service. Karibu mzee, uko na neno.
Asanti, tunawapokea huku kwetu, lakini chef de service haiko, alienda mu réunion
D'accord.
na chef de cellule wa association ya mouvement des jeunes naye haiko, naye iko mu réunion hapa mairie,
Ndio.
lakini karibu tu, na siku ingine mkafika mnakuya hapa. Kama mko na malalamiko mtafikisha kwa chako changu, mnajua kama inafika hapa hakuna problème. Na bengine ba agent petu wawili bale biko nje mnabaona.
Ça va. Man.
Sawa, merci kubapokea.
Bon, tu ndio hatutakosa neno.
Kama uko neno mnaweza kuongeza.
Nadhani labda si ndio tuko na neno kubwa zaidi. Mi ndo wanaita Patient Rafiki,
Patient Rafiki.
president wa jeunesse ville ya Baraka. Tulikuya hapa ni mu cadre ya kuja kuprésenter civilité zetu. Sisi hapa ni sélection ya maéquipe féminine za ville ya Baraka. Tulilomba match, hein, match ya yenye na facilité beaucoup plus rapprochement entre jeunesse mbili ya Uvira na Baraka, na ile ni kwa ajili ya kusindikiza hii mwezi yetu, hein, donc ni mwezi yetu ya ba jeune, mois d'août ni mwezi yenye iko dédié ku jeunesse. Alors tulipenda tu accompagner na hii double confrontation yenye itakuwa hapa. Tuko na programme ya match ku lancer leo na 15h ku stade de l'Unité. Alors tuliona hatuwezi fika vile bila hatuyafika ku service mama yenye inatuencadre. Hatungeingia n'importe quoi bila kufika huko pour des raisons ya civilité. Donc tuko hapa, tunapenda service ijue iko hapa na tunapenda beaucoup plus accompagnement ino hata kule ku stade mu njia zote zile, batoto biko hapa na biko hapa juu muko hapa, sa vile bazazi yetu, sa vile service de tutelle.
Okay, asante.
Voilà. Bon, merci beaucoup na
Hakuna dada matasema dada umoya mnajisikia iko na neno ya kuongea, karibu.
Kuremercier initiative ambayo wakubwa wetu walifanya, walifikiria kama kuna wanawake nao wanaweza kucheza kabumbu. Ile ni ya kuféliciter na kuencourager hawa baba yetu ambao walitutosha Baraka kutuleta hapa. Vraiment mimi nasikia bien kwa sababu ni siku za mingi sana ambao wanawake nao walikuwa délaissés, hatukuwa na mtu wa kutuzogelea, walikuwa wanaacha mama yeye peke anafanya kazi ya wanawake yeye peke, lakini nafurahi kwanza hata tutafika huku tutakutana tena wanawake si peke, lakini nifurahi nikaona wababa wanakia kutuangalia na ikatutia moyo sana, na kama vile gisi président wetu alisema kama inaweza kuwa bien tuwaone présence yenu kule, inaweza kuwa ya maana sana. Asante sana.
asante.
Ampige mikono. Tribunal militaire.
Ini Patient Rafiki, mulongozi wa Lubunga lwa Lubaka bala ni naye ni kamati secrétaire exécutif adjoint ale ule Congolais
Kongole abongela ule na moto.
alongoka tule nawe tu ule chargé na presse tule accompagné na homologue chako changu président wa jeunesse Balaa Uvira, je m'excuse, na mama comme conseillère technique en matière de femmes et filles. Toleano depuis Messi twacha ya compétition sportive to na double confrontation to ete ano tushini na bana tu ba jeune fille, sélection ya ma équipe féminine babala Baba Uvira nonsenge ite bitole betu bangenge selection ya bala Fizi. Alors twayungwa tatolile na emwe tuna eta mbele yola yetu. Twakutanga bwela tata kama twaula bana bale ano twataka tolelwe. Tumumanye na mutolele. Nzela chose chile. Nadhani te mango mama unabana ya eno ite zaidi ila.
Shile nalelwa zaidi kosha.
Donc voilà, donc ok, toleano pour des raisons de civilité.
Chini kunireke chini ya monima, chini ya Hotel de la Poste.
Imaka. Eh? Twasoakelwa betu bange lumbaka lwimumona kwanza bemiola tuchotobwela mwaola nachanga bwana
Eh. Hapana. Njoo kakangu yenye iko mbele yako.
président wa conseil urbain ya jeunesse Uvira Laurentino Yelo iye anamanya kama mule ono na deja nao communique mu groupe WhatsApp chane cha babondoka Uvira nao babola bachikaze tuyoshabikia bane bali na match na nikelele nibo batobomone abetu mubekela maasi na byo binge bimwatenda twaumbwa tatolele tushimucha ule eno kyanga lakini twauli ya molo ile nibo ebyo mwatumina yetu ya molo iyola ni yanose nibo twaula binge byose binashiba na buzaifu na enge, lakini kwanza twaumanya nibo muleo tunashi oto na bitoshi tumi, lakini tatoshi tende nibo tatwalo umanya deja bibewe mwa oto benga.
Eh. Takulokalize tuonane nikupe. Aye, takutafuta.
Alors natenda makole manga awa mwabengale ange heto inireke leto numba mbaka bambe bachotenda nibo eso ya mulo nibo benkoro ebe nibo inireke tela association ya babembe tamuso balojeo, lakini mwabalojeo lumbaka ile eto association etukelele nibo initiateur wayo ale mbembe, coordinateur ale mbembe beto bana bala en sécurité na tunaondelela naye tosoakirwa ya manga zaidi ile nibo mulo chempila wangene na toramporte nga ole coupe nga ole ile eshibe otoganye na twasoakelwe byangene davantage bachubosa muchunga na mwempela.
Sawa.
Kwa hiyo nike sisi na byamanga bitenda ino kyanga, lakini tulya muchunge byose bimushi ete tuba tumuwasiliana. Wenda ninachelewe bo match mbaka nina réunion na prévoir nusuku ya kiolo na 15 heures, lakini ebe bange batobo kubayo na bamambre bakamati Patrick ya ekala leo.
Ongeza zaidi namna hiyo atenda wetu mbuchwao, lakini yose tunatenda dikanya na itenda karibu benu bachwa na mukaribiro nge mbubira tulamuchunge nenu hata kama msao wachwa sibi tunatwashimona ma réseaux sociaux owe président bubila wabo ombakande a nabe tuya twapatira information, lakini twakanya ulenu yola na tuli umuchunge nenu tibyatenda rahisi makole manga.
Twatenda tulongilo ande na agenda. Donc
Mnanichelewesha, mnanichelewesha. Mwanzenja ono wailo velo.
Eba ni twende mstade. Kocha, zuia batu yako, acha kwanza na
Ona. Tusikie sasa, tusikie. Tujitume bana, tuache mizaha. Okay.
MLG TV Online tunapatikana Uvira ambako kumeandaliwa mechi ya kirafiki ya wanawake kati ya bajene wanawake ya Uvira na bale na jeunesse ya Baraka. Tuko katika uwanja wa de l'Unité. Naona wanaingia uwanjani kwa kuanza mapimishano yao. Tuko live kabisa MLG TV Online na mwakilishi wako ni mimi Janvier Abdallah. Watoto wamejipanga vilivyo, tayari kabisa. Sawa.
Mungu wangu.
Pamoja basi.
Hata niacha
Hizo zibana.
lesiko moya hivi iko na bana malesiko moya mimi nakosa nasikia.
Usichie ingine mbili ndio utakuwa nafasi mbele ingine moja. Machi inaanza hii.
Ule petit kwa mwenye na malete yako anipatie vitu moja. Siwezi kosa kuandika maminiti. Ule petit anipatie. Akia kwanza na malete huko.
Charge hiyo.
Kwa mbaya.
Ba utatua tuelewa eh? Tuko na maelezo za kidogo.
Mwenzako ndio ananiita tusaidiane tupate ule wa sporo. Juu tutafute solution. Tuko tunabapropose sie bale. Bapatie $10 équipe moya iende cheza Kasenga. Kujo gani marenyo gani? Aunge pasenda beba balo papa. Aliyekuwaka. Ule ni president wetu sie wote. Tuna devoir respect. Sasa hawezi kumwankia respect, hawezi kumwankia respect. Na kwanza wewe ulicha leo. Wewe organisateur uko leo. Tuambie sanction ya organisateur mlevi. Tuambie sanction ya. Bajoueur ndio bako na sanction. Organisateur mlevi yeye. Hawezi. Balo. Ile ni rahisi. Uko rafiki yangu wale, uko rafiki yangu wale. Basi tutakufa vya
Tunapatikana Uvira leo tariki 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mimi ni Janvier Abdallah, mwandaliji wa kipindi hichi. Niko na Pasia Rafiki, mkurugenzi ama president wa Conseil B ya Jeunesse Ville de Baraka, na niko na Chako Changu, president wa Conseil B wa Jeunesse Ville ya Uvira. Tumekuja hapa kwa nia ya kutizama mechi ya kirafiki kati ya wanawake wa Baraka na wa Uvira. Labda tupenda tufahamu mengi zaidi, kwa nini mechi hili imeweza kuandaliwa na ni sababu gani mpaka wamefikia hatua ya kuweza kusisimua wanawake kwenye hatua ya michezo. Labda sijui nianza na Pasia Rafiki, kama unaweza kutuambia kitu fulani.
Nashukuru sana. Tulikuja hapa ni kwa ajili ya objectif mbili, za sababu mbili. Ya kwanza ni kusema kwamba ni mechi ambayo inatafuta ile ambayo tunaita proximite kati ya vijana wa Baraka na vijana wa Uvira. Tulitafuta cadre ambayo inaweza saidia kuunganisha vijana wa hapa Uvira na wa Baraka, kama vile vile mbili ziko karibu sana. Na cha pili ni kusema kwamba huu mwezi ni mwezi wa 8 ambao kila tariki 18 ya tariki 12 ya mwezi wa 8 ulimwenguni ni siku kuu ya vijana ulimwenguni, yani Journée Internationale ya Jeunesse. Na kwa ajili ya kusindikiza huu mwaka, ndio maana vijana wa Baraka wamefanya déplacement kufika hapa Uvira ili kukutana na vijana wenzao, kuexprimer talent zao, na tayari wameshakuwa uwanjani kama mnavyowaona. Tunasubiri matokeo, hatujui kama itakuwa kugotea adverse ya ndugu Chako, lakini najua gisi nimepanga vijana wenzangu. Siogopi zaidi sana, wasichana wetu watafanya kazi nzuri sana.
Na kwa nini mmelenga wanawake, Chako Changu?
Tumelenga wanawake sababu wanawake wana talent kabambi ambazo haziko exposées. Tumeshuhudia talent za wanaume siku nyingi, lakini wanawake zao zimefichwa. Ndio maana tuko na mission ya kuaccompagner matalents ya bajeunes, na tumechagua hii ba jeune fille Tuone gisi wanavyojiexteriorize na tuangalie kisha match, kila mtu ataikaa chini anaevaluate na kuona wajene wangapi wangapi ambao wanaweza wakainuliwa zaidi.
Na je, hii hatua itaishia hapa Uvira ama na nyie mtaenda Baraka?
Nikwambia kwamba hatua ishi hapa, kuna mpango tayari umeshafanyiwa. Tuangalie namna gani vijana wanawake wa vile ya Uvira wataenda pia katika vile ya Baraka.
Una kitu gani cha kuambia raia ya Uvira?
Raia wa Uvira kuambia kwamba kuna vipaji katika vile ya Uvira na vijana wanaomba sapoti ili kwamba kila mtu aishi sawasawa na kipaji chake. Juu kipaji ni pesa, kipaji ni ajira.
Pasha Rafiki, una ya kuongeza?
Tunachoongeza ni kwamba kweli ni wakati ya kuexprimer talent za jeunesse féminine mu entité zote mbili, na kitu ambacho tunachoomba ni kuomba msaada aidha appui kwa ngambo zote zile, kwa wapoliticien, kwa wapartenaire wa jeunesse kuja kuaccompagner jeunesse yote nzima ya Baraka na wale ambao ni washabiki wa hapa kwetu, wa hapa Uvira ambao wanashabikia vijana wa Baraka waje kwa wingi kwa kusindikiza kinjia hii wala nyingine vijana wa hapa kwetu Baraka.
Tunawashukuru.
Asante.
Okay. Mwende tunaenda naye toke tu na.
Sa mwanaume mwishe. Mimi pa maîtriser ballon sa garçon. Otaba yote ya.
Ndio ya banamuke ili unajua.
Na basi sasa kuzidi pale.
On.
Parité. Ça c'était quelle parité là? Itakuwa foul kuelekea kwenye lango la timu ya wanawake wa Baraka. Ameenda kupanga mara moja pale, huku mwamuzi msaidizi akionyesha kwamba eneo la kupigia ni hili, umeenda kuwekwa chini mara moja. Mchezaji anajipanga pale kupiga wa wanawake wa Uvira, amepiga mara moja hapo, anafikia mwenzake, anafatwa na namba 12 mgongoni Celestine akichezea namba 2, ameenda kutoa, imekuwa mpira wa kurusha na mikono. Ndugu msikilizaji, ujue kwamba mechi inachezeka
Sango, Sango. Sasa yenye wawili.
kati ya timu mbili za wanawake wa mji wa Baraka na mji wa Uvira, na lengo kubwa ni kuwekea kabisa kupelekesha mawasiliano mazuri kati ya kamati zote mbili, kamati ya vijana wa Baraka na kamati ya vijana wa Uvira. Hivyo ameenda kukosa mpira wake hapo, umeenda mara moja namba 13 Sandra amepiga mara moja hapo.
Acha kuchekacheka, fanya eforo sasa.
Mchezaji wa timu ya wanawake kutoka Uvira ameenda kutoa mpira huo nje, na itakuwa goal kick, itakuwa mpira wa kupanga kwa faida ya timu ya wanawake wa Baraka.
Unacheka na nani la blonde? Unajisahau, unajisahau.
Mara moja namba 5 Sango amejipanga kupiga mpira, amepiga mara moja, unapiga katikati pale, lakini hajapiga vizuri kwa sababu hajafika kwenye miguu ya wenzake, umetupa mara moja pale, anarudisha tena, nenda vibaya hapo. Mashambulizi yanaendelea kwenye lango la timu ya wanawake wa Baraka, lakini namba 13 Sandra ametoa mara moja hapo, na mpira utakuwa wa kurusha kwa mikono kuendelea kwenye lango la timu ya wanawake wa Baraka. Kuna kadi ya njano ambayo itaenda kutolewa kwa mchezaji wa timu ya wanawake kutoka Uvira. Inaonekana kuna utovu wa nidhamu ambao ameenda kuonesha. Amepewa kadi ya njano mara moja hapo, umepigwa juu. Namba 11 Hamisa anao mpira, lakini namba mchezaji wa timu ya wanawake wa Uvira ameenda kutoa mara moja, umerusha mara moja pale katikati ya uwanja. Namba 9 huyu amevalia namba 9 La Blonde ameshika mpira mara moja pale, amempa tena La Blonde anao, lakini kabisa ameenda kupoteza mpira wake, hakujua namna gani ya kumiliki, umetupa katikati ya uwanja, amepigwa chenga moja pale. Mchezaji Sera amepelekwa mara moja pale, namba 13 mgongoni Sandra ametoa mara moja, umepelekwa mbele. Namba 11 Hamisa ameushika mara moja, namba 6 wakiambatana pamoja pale Esther umetoka nje, huo utakuwa kurusha kwa mikono kuendelea kuelekea kwenye lango la timu ya wanawake kutoka Baraka, mara moja umetupa pale, anacheza namna gani ule? Naye mchezaji wa timu ya wanawake wa Uvira hajajua namna gani ya kumiliki mpira wake, umetupa mara moja pale kwa La Blonde. Chantal amefikia Refa anasema kuna foul. Foul, mchezaji wa timu ya wanawake ya vijana ya Uvira ameenda kucheza foul. Imepigwa mara moja pale namba 16 mgongoni. Bruce amejitenga mara moja kupiga pale, amepiga katikati ya uwanja, ila shuti imekuwa ndogo sana, hivyo imefikia kwenye miguu ya Odui. Imepigwa pale mara moja na namba 3 mgongoni Chantal, imepelekwa mara moja pale.
C'est faux. Kuya mkamate foto na nani na
Na
Anakosa nguvu. Na mwa mnaongea kuna baro la blonde. Mwa mnaongea tena goli hapana. Ile kwa goli gardien shakia anakuonyesha na anaanguka. Na wewe naona piga tena chini. Inua sha ujazi. Lakini wewe Aisha pia analala na wewe unapiga mpaka ni chini pia analala. Hauwezi muyaza. Gardien mliko na akili. Sawa. Angepia analala wewe ndio ushamuona analala hapa. Inua yulu yake ashuyaza. Jaji jitume na wewe. Hakuna chochote.
4 na 6. Kipindi cha pili kimeanza tayari na timu ya wanawake ya vijana ya wa Uvira ndio wanashika mpira, lakini huyu La Blonde ameenda kugusa mpira na mikono na hivyo umekuwa kuweka chini. Umewekwa chini hapo, unapigwa mara moja na beki wa timu ya wanawake ya vijana ya hapa jijini Uvira. Umeondolewa mara moja na huyu namba 14 mgongoni Sera, lakini ameenda kunyang'anywa, ameshindwa kumiliki mpira wake. Umepigwa chenga pale, umepigwa upande wa kusini. Mchezaji wa timu ya wanawake wa Uvira ameshika mara moja pale, lakini umeenda kutolewa nje, na hivyo utakuwa kurusha kwa mikono kwa faida ya timu ya vijana ya wanawake wa Baraka. Umeenda tena kutolewa nje. Huku nikwambia kwamba hakujakuwa na mabadiliko yoyote, timu zote mbili, timu ya vijana ya wanawake kutoka Baraka na hii ya wanawake ya hapa Uvira, hakujakuwa mabadiliko yoyote. Na hivyo mpira umezulika hapo, ametena kutoa pale namba 14 Sera amepiga chenga ya kwanza pale. Sera bado anajitahidi kuokoa mpira ule katikati ya uwanja, lakini ameshindwa, na hivyo umefika namba 7 mgongoni Jiadi ametoa mara moja, lakini ameenda tena kunyang'anywa hapo na namba 7 wa timu ya vijana ya wanawake wa hapa Uvira ameenda kucheza foul. Ni foul ile. Sango ameenda kucheza foul. Sango amecheza foul ndani ya uwanja. Fikiri Amedeo, tunapatikana na vijana wengi kabisa wa huko Baraka ambao wanakutaniwa hapa. Hawa moja wanakuja kufanya stage, wanafunzi wa CCM wanakuja kushabikia dada zao ambao wametoka huko Baraka. Kameramene ambaye ametoka Baraka ni Janvier. Janvier ni kijana wa London City, watu wengi wanamjua hapo. London City ni matata, ndio cameraman ambaye amekuja hapa ili kuja kuangalia namna gani video za mechi ya kirafiki kati ya uongozi wa vijana wa mji wa Baraka na wa Uvira inaweza hata kuonekana kwenye mitandao ya jamii kama vile YouTube, ya WhatsApp na pia hata Instagram. Umeenda kupigwa mara moja pale upande wa kusini, umeingia pale golikipa wa timu ya vijana ya mikwaju ngapi hivi? Watu wengine wanajiuliza kwamba ni mvulana au ni wa kike, lakini mimi macho yangu inaona kwamba ni wa kike au ni binti tu, ni binti bado kabisa, kifuani kwake hakujakuwa hata kitu. Umepelekwa mara moja pale la Blonde amezuia mpira, ameshindwa kuzuia mpira wake na kifua, hivyo mpelekwa katikati ya uwanja. Wamekutana wachezaji wawili wa timu ya vijana wanawake kutoka Baraka, wameshindwa kumiliki mpira wao, umetupwa mara moja pale na namba 13 Sandra ameshindwa kumiliki mpira wake, umepelekwa mara moja pale namba 7 Jiadi.
Baba, tuelewe. Ange na maji. Tosha kwa mayangu pa.
Jiadi amepeleka nje ya uwanja na utakuwa kurusha kwa mikono kwa faida ya timu ya vijana wanawake wa Uvira.
Watoto wanaendelea kupata motisha hapa kutoka kwake Pasia Rafiki, kiongozi wa vijana wa mji wa Baraka wa Uvira. Refari amehesabu zamani hapo miguu ngapi? Ni miguu kenda ile amehesabu, amesema umeiba santimita fulani hivi, rudisha mpira kidogo nyuma, amerudisha. Ameruhusu mara moja mpira upigwe, anapiga pale ndani ya uwanja, ni hatari sana katika lango, lakini umerudisha kwa kichwa na mabeki wa timu ya wanawake wa Uvira, na hivyo mchezaji Sera ameenda kugusa, itakuwa mpira wa kutenga kwa faida ya timu ya wanawake wa Uvira. Bado mabeki wangali naambiana namna gani tutaenda kupiga huu mpira, sio kufra, lakini wanapeana mashauri ya kupiga. Refari ameruhusu mara moja mpira unapigwa katikati ya uwanja upande wa magharibi, amerudisha mara moja katikati ya uwanja hapo. Namba 7 mgongoni Jiadi amempea nani? La Blonde. La Blonde ameshindwa kumiliki, lakini alikuwa tayari offside. Najua kwamba angegusa tu mpira mara moja na mwamuzi angeenda kusema kwamba ni offside. Namba 16 mgongoni Rusi amegusa mpira lakini ameshindwa kumiliki, hivyo mpira umetoka, umekuwa kurusha kwa mikono kwa faida ya timu ya wanawake wa Uvira. Refa amesema zuia kwanza mpira hapo. Kuna mabadiliko ambayo yataenda kufanyika, ni mabadiliko kwa upande wa timu ya wanawake wa Baraka, ni mabadiliko kwa upande wa timu ya wanawake wa Baraka.
Urafiki ingepata zaidi.
Hatari kabisa kwenye lango la
Katarika katika kiwanja hiki cha Unité hapa Uvira, lakini upande wa mashariki watu wengine wanakuambia kwamba hata unaweza ukapiga chenga namna gani, lakini kama kujakuwa bao basi hujafanya lolote ile. Katikati ya uwanja huo mpira unaelekea upande wa kusini, amepiga vibaya mpira wake, ameshindwa kucontrol hapo.
Sawa, tulia Daesta, tulia. Tulia Daesta, meza mate, meza mate, cheza.
Esther namba 6 ameenda kurusha mpira mara moja.
Cheza pale Chantale ule. Mara moja, mara moja.
Tosha ameenda kutoa mpira huo. Sera amempa tena Esther. Esther amerusha katikati, msifate de reparation ya timu ya wanawake ya Uvira imeenda kuzuilika na namba 7 mgongoni Jiadi, namba 16 Amisa akomrazi, namba 16 Harusi. Ni hatari kwenye lango la timu.
Hatari kabisa. Nilikwambia Bulozi iko. Bulozi yote iko Fizi, Bulozi iko Fizi.
Wanajeshi wamefunga bao lao kabisa. Nakwambia timu ya wanawake
Ona, ona. Ona tuonane après match. Après match, après match.
Nani alianza?
Tuonane.
Huyu. Nilibana.
Wanawake wa Uvira wametoa mpira nje, utakuwa kurusha kwa mikono kuelekea upande wa kusini.
Kuna mabadiliko yataenda kufanyika kwa upande wa timu ya vijana ya wanawake wa Uvira. Kwa sasa pande zote mbili ni mabadiliko, mchezaji mmoja mmoja, kila upande umeshabadilisha. Tosha anafuata na wawili hapo. Basi inafika Chantal. Chantal amecheza vibaya pale. Amepiga vibaya mchezaji beki wa timu ya vijana wanawake wa Uvira, na hivyo itakuwa kona kwa faida ya timu ya vijana kutoka Baraka. Kona itapigwa upande wa kusini.
Pige pale penalty. Mona
Bali kabisa ameenda kunyang'anywa mpira huo. Komite ya Jeunesse ya Baraka wameshaanza kufurahi furahi. Kongole amekuja karibu yangu. Kongole, mimi sichezi. Ambia wachezaji wacheze vizuri ili waende kulinda bao, ili kwa sababu kuna kama dakika 2 pekee mpira uende kumalizika. Bado hatujaangalia namna gani kule wataenda kuongeza dakika ngapi. Basi mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Mpira umekwisha ku Stade de l'Unité katika mechi ya kwanza hii. Wewe bana nguo wewe kuonyesha bunti.
Nani kocha titulaire? Eh? Huya.
Jambo ndugu yangu.
Labda unaweza kujitambulisha mbele ya kamera yetu.
Sawa, mimi naitwa Espoir Mayuto.
Sauti.
Naitwa Espoir Mayuto Ali. Tulifika hapa Uvira, tulifika jana kutokea Baraka kufika hapa Uvira na 19h juste, juu tulikawia na safari juu ya kutokana na moyo wa transport juu ya makuta na kupata mamoto ni kitu cha kutusumbua sana, lakini tulifanikisha, tukaweza fanikisha tukafika jana salama. Na pour que sisi watu tunajua match ni samedi, lakini tulikia pata match ya kigafra, match ni leo. Tulikuwa tunahesabia sisi ni samedi na dimanche, lakini tukajua ni leo na kenze, na japo sisi tulianza safari jana parke juu ya kujiprepare, lakini tunashukuru Mungu tuliweza pata ushindi wa bao 1-0. Hiyo ni jambo moja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasubiria match ya dimanche napo tuone tutafanya nini mazuri.
Asante. Labda unaweza kujitambulisha?
Sana. Ndio, kwa jina naitwa La Blonde. Nilitoka Baraka nikafika hapa Uvira kucheza match. Tulishukuru sana vile tulikuwa napenda vikatimilika, na hivi tunashukuru, tuko mfuraha sana sana kabisa, sio kuganyia match ya leo. Yani tunashukuru na tunashukuru sana, yani sina vingi ya kusema tofauti na niko na furaha sana sana journée ya leo.
Nani aliweza kubahatika kupiga goli?
Mwaliweza kubahatika kufunga ile goli vile vile alikuwa tena mie Dala Blonde ndio mwenye nilibahatika kufunga, yani nashukuru sana.
Tunakushukuru.
Salinoti, secrétaire exécutif adjoint wa CJ Baraka. Tunafurahi sana kwa gisi tulileta ba joueuses yetu banamuke kukia cheza hapa Uvira, na tuko na furaha ya kabambi paske balicheza match na baka wina ba joueur ya Uvira MB0. Kwa sasa hivi tuko ku residence kwetu tunapanga, tuko na furaha kubwa sana zaidi, na tunashukuru également kwa mtu mwenye alitusaidia ili ba joueur bafike hapa Uvira. Balikuwa bashakuwa bloqué, ilituma mpaka batoke 14h Baraka bafike hapa mwema 19h, ilikuwa kukosa ma moyen. Tunashukuru kwa batu wote bali contribuer financièrement, matériellement ku kazi yenye ilituma ba joueur bafike hapa. Également tutaremercier sana professeur Nemi Mwilanya, notable wa Sud Kivu, élu de Fizi, mwenye alijidonner kulipia ba joueur après avoir sie kuwa bloqué muta ya mwisho, tukamuita na kajisikia apatie ba joueur ile msaada ili bapashe kufika Uvira na kuangalia ile kidogo ili wanapashwa ishi hapa Uvira ili wale wa na séjour yao wote ipite kwa usalama. Voilà mpe tunashukuru ile kabisa kwa watu wote walituchangia kwa hiyo yote msaada ambao tuko nayo hapa. Tutacheza mayo ya mwisho ni dimanche. Tutawashukuru sana, Mungu atawabariki.
Asante.
Shukuru mwenye alitupatia residence yake hapa kwetu tunapanga. Ba joueuses balikia panga mu residence ya Unirec kwenye banapanga au nije Unirec ni ya ndugu yetu mwe iko hapa, alitusaidia kwa kuangalia watoto hawezi hangaika kome tukua tena na ma moyens ya kupanga kuma hotel, akatupatia residence yake ya bureau ya Unirec, tunapanga amo banaenea ba joueuses yote, staff yote nienea mule, tunaishi kwa usalama. Vraiment tunamshukuru sana, Mungu amubariki kabisa kwa kazi ambayo alitusaidia ili wachezaji wetu waje kuishi hapa kwake kwa hii séjour ambao tutakuwa na wao hapa Uvira.